إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika tarehe 13 mwezi wa 6 mfungo 9 Jumada Thania mwaka 1444 Hijrian, sawia na tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Miladia, kwenye maudhui ndoa ni utulivu. Ndoa ni utulivu, na utulivu hupatikana kwenye ndoa. Ili tujue utulivu wa ndoa na kuwa kwenye ndoa hupatikana utulivu, mpaka kwanza tujue maana ya ndoa ni nini. Tukijua maana ya ndoa, tujue lengo la ndoa ni nini. Tukijua lengo la ndoa, tujue utulivu ni nini. Tukijua maana ya utulivu, tutapata mambo matatu yanayojulikana kama thulathiyatu alhayati zawjia. Thulathiyatu alhayati zawjia ni mambo matatu ya maisha ya ndoa. Sasa ili tujue utulivu wa ndoa ni nini, maana ya ndoa. Sasa wanandoa wote wasikilize, ikiwa mimi pia katika wanandoa. Sasa tusikilizeni vizuri sana, kwa sababu ndoa, kila mtu katika safari ya maisha kwenye jambo lake lolote ataka kufaulu, na hakuna atakayefeli kwenye jambo lake lolote, kwa sababu kufaulu kwenye jambo ndio utulivu wa mtu katika maisha yake. Kufeli katika jambo huwa ni kero na taharuki katika maisha yake. Ikiwa tunataka kufaulu kwenye yetu yote, basi la ndoa mtu huwa aombe kufaulu zaidi, kwa sababu ndilo jambo linalotakiwa utulivu. Kwenye kutulia katika hilo ndio mambo yako yote kutulia, na kwenye taharuki ya kutotulia kwa hilo mambo yako yote huwa na taharuki. Ni nini maana ya ndoa? Ulama wetu wasema huwa mithaqu taradhin wa tarabutin shar'i, ni mithaq, ni ahadi ya kuridhiana na mafungamano ya kisheria, baina rajulin wa mraatin, kati ya mwanamume na mwanamke, ala wajhi dawami, kwa njia ya kudumu. Utulivu tuutafute kwa mbali. Angalia, mithaqu taradhin wa tarabutin shar'i baina rajulin wa mraatin ala wajhi dawami. Kinyume na hapo hakuna hayo. Sawa, ndoa maana yake ni hiyo.
Ma huwa ghayatuhu, lengo lake ni nini? Ulama wetu wasema ghayatuhu al-ihsanu wal-afafu, lengo la ndoa ni kujihifadhi na al-afaf. Al-afafu ni hivyo hivyo kujihifadhi na uzinifu. Wa insha'u usratin mustaqirra, na kukuza familia ya kutulia, biriayati zawjaini, kwa ulinzi wa wanandoa wawili, mume na mke. Ndilo lengo la ndoa hilo? Naam, ndilo lengo la ndoa. Ma maana sukuni? Ni nini maana ya sukun? Vile tunavyoambiwa utulivu na aya zinazothibitisha utulivu katika ndoa. Ni nini maana ya utulivu? As-sukunu lughatan dhiddu alharakati, utulivu kilugha ni kinyume na taharuki. Waljismu alwaqi', mwili ambao mtu mathalan aljismu alwaqi' ni kitu ambacho ni waqi, mwili wako hivi sasa. Mwili desturi, imma an yakuna sakinan au mutaharrikan fil imma an yakuna sakinan au mutaharrikan fil an nafsihi. Aljismu alwaqi, ima mwili huwa na utulivu ama mwili huwa na taharuki. Ndiyo maana ya sukuni, sio utulivu. Kinyume chake ni taharuki, ndiyo maana yake. Thulathiyatul hayati zawjia, mambo matatu ya uhai wa ndoa: as-sakanu, almawaddatu, arrahma. Ndiyo utulivu, mawadda, rehma. Tayib, ndoa mahabbatun wa taawunun, mapenzi na kusaidiana. Ndoa itharun wa tadhhiya, ni ithar. Ithar ni kumtanguliza mwenzako kuliko kujitanguliza wewe. Wa tadhhiya, na kujitolea, ndio maana ndoa. Ndoa sakanun wa mawadda, ni utulivu na mawadda, mapenzi. Ndoa alaqatun ruhiyatun sharifa, ni mafungamano ya kiroho matukufu. Ndoa irtibatun jasadiyin mashru', ni mafungamano ya kimwili kulikowekewa sharia, kwa sababu si mafungamano tu ya kimwili, kwa sababu wengi hufungamana kimwili lakini si kisheria. Dhalika huwa zawaju, hilo ndilo la ndoa, kwa maana ndoa ni hiyo safi. Ma maana qaulihi, ni nini maana neno lake Mwenyezi Mungu aliposema litaskunu ilaiha? Hii aya sikuianza mwanzo, lakini aliposema litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia kwao au mupate kutulia kwa hao wanawake. Ma maana hadhihi alaya? Maana aya hii ni kama tafsiri yake ilivyotafsiriwa na aya nyingine, kwa sababu Qur'ani ina desturi ya kutafsiriana. Mwenyezi Mungu asemaje? Walladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye aliyowaumba ninyi kutokamana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, akaumba kutokamana na hiyo nafsi moja kumuumba mkewe. Liay gharadh, liyaskuna ilaiha, ili apate kutulia kwake. Ibn Kathir, sikiliza anavyosema. Manake mtu huona kwamba kwa ni upate mwanamke utulie, si wanawake tele, au sio? Utafungamana na mwanamke kinyumba, basi useme si huo utulivu ndio utulivu utakiwao kisheria. Sikiliza Ibn Kathir asema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, sikia tafsiri yake, walau annahu ta'ala, lau kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, jaala bani adama kullahum dhukura, angeliwafanya wanadamu wote ni wanaume, midume mitupu duniani. Wajaala inathahum, akawafanya wanawake wao min jinsin akhar min ghairihi, ni jinsia nyingine wasiokuwa wao. Wanadamu ni midume, Lakini wanawake Mwenyezi Mungu akawafanya jinsia nyingine. Neno la Ibn Kathir, imma min jin, imma akawafanya wanawake kutokamana na majini. Duniani kuna wanaume wanadamu, lakini wanawake ni majini. Au hayawani, au duniani midume ni wanadamu, wanawake ni wanyama. Sikia Ibn Kathir asema, lama husila hadha al-i'tilafu bainahum, kusingepatikamana humshikamano kati yao, wa bainal azwaji, na kati ya wake. Bal kanat tuhsalu nufratun, bali ingekuwa patikana nufra, watu kukimbiana. Lau kanat al-azwaju min ghairi al-jinsi, lao wake ingekuwa si katika jinsia nyingine. Ambapo leo sisi tupata taarifa watu sema kwamba kwa wake wao majini, achi mwanamke mumewe mwanadamu, mkewe yani mume mwanadamu achi mke jini, na wengine hudai mume jini mke mwanadamu. Madai hayo yako, lakini vitabu vinazungumza nini kuhusu hayo? Tayib, tumeyaona hayo. Hai, kaifa nahsulu sukuna fi zawaj, tutapata vipi sisi utulivu katika hilo la ndoa? Huu utulivu tutaupata vipi? Sikiliza vizuri sana, ili ndoa isiwe ni fashion tu kwamba miezi fulani ni miezi ya mosimo ya watu kuoa sana, ikitoka hiyo miezi basi watu kuwata sana. Ndoa maana yake, ndoa lengo lake, thulathiyatul hayati zawjia, kaifa nahsulu sukuna fi zawaj, tutapata vipi utulivu katika ndoa? Tutefutapo huo utulivu, tutapata utulivu katika ndoa tukiutefuta utulivu. Tutefute wapi? Sikiliza sana, tutefute wapi? Nabhathuhu fi ususi zawaji najihi, tutefute utulivu katika misingi ya ndoa ya kufaulu. Pana ndoa inaitwa azawaju najih, ndoa ya kufaulu, na ndio tunaoitaka na ndio tunaoitarajia na ndio tunaowatakia watoto wetu. Nia zao iwe ni ndoa ya kufaulu, si ndoa tu watu wote wameoa na mimi nioe. Kikwetu sema nami nimo, nami nimo wale nami kujitia katika kundi na si mwenyewe kwenye kundi. Tayib, tutefute utulivu katika misingi ya ndoa ya kufaulu. Haya, ma huwa hamu ususi zawaji naje, ni ipi misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu? Misingi muhimu ya ndoa ya kufaulu. Isma'u ikhwata al-iman. Moja, as-sabru wat-tadhhiya, al-waqtu al-mushtarak, al-ihtiramu al-mutabadil, al-hubbu wal-ihtimam, athiqatu was-sidqu wal-ikhlas. Mambo matano yashike vizuri, ndi katika mambo ambayo ni misingi ya ndoa ya kufaulu, na tunataka ndoa zetu zifanyeje? Zifaulu. Tayib, la kwanza as-sabru wat-tadhhiya, kusubiri na kujitolea. Ulama wetu wamezungumza kwa urefu, lakini kugusa kidogo ili kila point katika mambo matano haya tuyapate, kwa sababu kuna waliooa, kuna wanaooa, kuna watakaooa. Kabla hujafanya jambo, jua malengo ya jambo, jua misingi ya jambo, jua yanayofaulisha jambo, jua yanayofelisha lile jambo. Moja, as-sabru wat-tadhhiya. Waislamu watukufu, alhayatu zawjia, maisha ya ndoa, hiya hayatun waqi'ia, si maisha ambao ni khialia, hani mambo hutokea. Tayib, walaysat qissatan khiyaliyatan khaliyatan min al-akhta'i wal-mashakili wal-atharat. La ndoa si maisha yalokosekana makosa, yalokosekana mishkili, yalokosekana teleza. Ndoa Haya lazima yapatikane. Isma'u tamaman. Washariku, ule mshirika unayeshirikiana naye, ule mke utakayeshirikiana naye, mahma balaghat mahasinu, namna mahasini yake, namna mazuri yake yatakavyofika kiwango, falan yakuna mithaliyan, hawezi kuwa ni mfano wa khaliyan min aluyubi, na kukosekana aibu. Lazima namna mtu atakavyokuwa mzuri, lazima hatokosa mishkili, hatokosa cheleza na hatokosa aibu. Haya yasikilizeni vizuri sana, kwa sababu kwenye kupata aibu mtu na kwenye mtu kupata mushkil katika safari ya maisha yake, basi hii huwa ni ishu kubwa sana kwa wasokuwa na misingi ya usomi wa dini yao. Tayib, sikilizeni wasomi wetu wanavyotuambia. Walidhalika, kwa sababu hiyo, mwanamke namna atakavyokuwa mzuri, yajibu ala zawjaini, nafaa kwa mke na mume, taallumu sabr, kujifundisha subira, ala uyubi ba'dhiha alba'd, kwa aibu ya baadhi yake kwa baadhi. Mume aweza kuwa na aibu, hakuna mwenye kukosa aibu, na mke aweza kuwa na aibu. Sasa nyinyi ziwe ni sitara mbili ya kusitiriana yenu, isiwe ukioa yale unaostahiki kuyadhibiti unayatoa barazani baada ya kunywa kahawa uchungu, stimu zikapanda ukawa huzungumza ya mkeo. Huwa makini sana. Watadhhiyatu, na kujitolea, liajli shariki, kwa ajili ya ule mshirika wako. Famina aljamili, ni katika mambo mazuri, an yudhahiya biwakti tasliyati, ajitolee muhanga, ajitolee kama ni mke kumliwaza mumewe, ama mume kumliwaza mkewe. Mke amliwaze mume amuonapo mume ameenda kwenye mwelekeo wa ugumu katika mabonde ya maisha. Mambo ndiyo haya mnayoyaona, kila unayemsikia hulia, hakwishi vilio, hulia kwa kupata na kulia kwa kukosa. Ndio desturi yetu sisi wanadamu, namna tulivyokosa subira. Hili lipatikane sana kwa mume na mke, kwa taka subira ya hali ya juu, kwa sababu ndoa lazima kuwe na mawimbi, na ndoa lazima bahari zichifuke, na ndoa lazima siku nyingine bahari uione imetandikwa zulia, wasafiri tu moja kwa moja. Yote ni lazima yapatikane subira, jifundishe. Namba 2, alwaqtul mushtarak, wakati wa kushirikiana wanandoa wawili. Ulama wetu wasemaje? Fa inna min ususi zawaji naji, katika misingi ya ndoa ya kufaulu, an yukhassisa zawjani waqtan mushtaraka, mume na mke wahusishe wakati wa kushirikiana. Yaqdiyanihi maa, huo wakati wa wataukidhi pamoja. Baidan an mashakili alhayat, wawe mbali na mishkili ya uhai, wa sakhbil atfali, na kelele za watoto. Fayatahaddathani, wawe watazungumza wote wawili. Wayatamazahani, wawe watafanya mzaha. Si mizaha ile ya mnaoijua nyinyi, mizaha iko kati ya mume na mke, lakini si mizaha ya kutupa mpaka kwenye mizaha kusababisha mke akwambia sasa nipe talaka yangu ikiwa maneno ni hayo, au mume akasema takuacha, hakukaliki tena, kwa mizaha kulingamana na kiwango iliyofikia. Wayataqarabani min ba'dhiha alba'd, wakurubiane baadhi yake kwa baadhi. Na angalia haya yamekosekana ndugu yangu, isipokuwa kwa walorehemewa na Mola wao. Wayujaddidani hubbahuma bistimrar, wawe wanalijadidisha pendo lao kwa kuendelea, si kwa kuwa pendo ni kifungwa nikaha tu pale basi ikawa raha mustarehe, ikishakumalizika basi baada ya mwezi mmoja mbali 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 mbali. Hivi sasa wallahu alam, na kusahihishwa kuko ni kwa kuwa haya mengi yamepotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu mke uko kusi, mume uko kaskazi. Miaka hupita mpaka wapambanapo ndipo kila mmoja hujihisi kama twaoa sasa, na kila mmoja uko mbali na mkewe takriban miaka 4 na miaka 3. Umeona kumekosekana pia lile ambalo ni sababu la kuifanya ndoa iwe ni azawaju najih. Waislamu, tatu kama mambo matano peke yake. Al-ihtiramu al-mutabadil, heshima ya kubadilishiana, kwa maana mume awe na heshima na mwanamke wa watu ambaye sasa amepewa yeye ni wake, na mke awe na heshima na mwanamume. Heshima ziwe za kubadilishiana, kila mmoja anapata ihtiramu kwa upande wake. Uwazi wa haya tumeambiwa vipi? Sikia vizuri. Fayajibu an yahtarima zawjani, ni wajibu kuheshimiana mke na mume, wanandoa wawili, ba'dhahuma fi kulli alawqati wal amakin, kila mmoja katika kila nyakati na kila sehemu. Heshima kwa mwanamke na mwanamume ipatikane katika siku zote, kila pahala, katika safari ya maisha ya ndoa. Tayib. Na katika utulivu heshima ipatikane, na katika ghadhabu heshima ipatikane. Hutokea yote haya pahala pa utulivu, kwenye mazungumzo ya utulivu, adabu kwa mwanamke ipatikane, adabu kwa mwanamume ipatikane. Kwenye hasira, mwanamume awe na adabu, mwanamke awe na adabu. Haya tuhusu sisi wanandoa. Waislamu watukufu, tuwe mbali na matukano ya kutukana bibi zetu, tena hususan mbele ya watoto, na hili limeshamiri sana kwetu. Hata mtoto akija madrasa, mbona jana hukuja madrasa? Alikuwa vita nyumbani. Vita gani? Baba alikuwa akinitwanga mama, tena amenitukana, mwambia mpumbavu wewe nini, wewe nini, wewe nini. Twaharibu. Na haya nina hakika ninayosema, wengi ama kila mmoja wetu atagusika kwa namna ama kwa namna fulani. Wewe umenitukua mrembo wa watu kumtukana ama kumpiga ama kunsawazisha mbele ya watoto ama kutoleana maneno mbele ya watoto. Ndilo hilo tunalosema hukosekana utulivu kwa kukosekana misingi yake. Waislamu watukufu, fa idha kana al-ihtiramu mawjudan, ikiwa heshima itapatikana kwa mume na mke, sikia ulama, fa inna ayya mushkilatin tatra'u yumkinu hallaha bitafahumi walhiwari aljayyid. Ikiwa kuheshimiana kutapatikana, basi mushkili yoyote utakaotokea huwezekana kuutatua kwa kufahamiana na kwa mjadala poa mzuri. Ngoja twende kwa room tukazungumza. Mkenda mkazungumza vizuri vizuri, mkitoka hakuna mwana aloshtuka kwamba kwa kuna nini. Leo sisi sukuma mikonda ya kimataifa kuwapiga mama wa watoto wetu mpaka mwana akalia, unaona kwa mamangu anapigwa na babangu, ukanjenga mwana chuki yako baba, kwa sababu ni mbabe, una mingumi sana. Ngumi kuna pahala pake, nenda kazipeleke ili tukuone ni hodara masoda. Si mwanamke, mwanamke achiwi mikonde wala achiwi migumi wala achiwi misheki, na kupigwa hupigwa. Ulizeni hupigwa vipi? Tabu kusoma hatutaki na kuuliza hatutaki na hatuwapendi wasomi. Huo ndio mushkili. La nne, kumalizia la mwisho, mapenzi na ihtimam. Uwe na mapenzi, uwe na ihtimam na bibi yako, na kuidhihirisha hiyo ihtimam kwa mshirika wako, tena daima, si kwa siku maalumu. Mfano, kama mke amsikilize mumewe kwa ihtimam mashakili yake, mshikili wako ni nini? Pengine sina, naweza kutoa rai tu, hii rai kafanyeje? Hii rai kanali. Mafhumu? Uwe utamsikiliza. Kwa nini? Sma. Al-ihtimamu yughadhi al-hubba. Ihtimamu, kuwa na ihtimamu na mtu, wallahi ndio lisho ya mapenzi, ya mafungamano ya wanandoa. Wa ala al-aksi, kinyume, huwa ni vurugu tu. Sasa mke akiwa na ihtimam, tasikiliza mishkili ya mume wangu. Mume awe na ihtimam, tasikiliza mishkili ya mke wangu. Wallahi alazim, maisha ya ndoa yataenda vizuri sana. Waislamu watukufu, kupuza Kupuza kuwa na ihtimamu katika maisha ya ndoa ndiyo dhamana ya kuvunda mafungamano ya ndoa na kuyafanya maisha ya ndoa yakose hisia kwa mume na mke. Mume na mke wasifanye ubakhili wa hisia ya kila mmoja kwa mwenzake, wadhihirishe hayo daima, tena kwa maneno na kwa vitendo. Maneno na kwa vitendo. Nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Hayatuna Aljinsia, ambao hicho mara nyingi hatuwapi watoto wadogo ukisoma soma watakuwa na maelewa mabaya, lakini ni kitabu qayyimun kinachozungumza masala uhai wa kijinsia. Kuna nukta moja nasema, tendo la ndoa la saa 3 usiku ama la saa 5 usiku, tendo hilo huanza baada salati alfajiri, mwisho swala alfajiri, ashaondoka kwenye mswala, ana taharuki taharuki za kukutengenezea chai. Maneno yanampa hisia mwanamke ya kwamba mume wangu leo analo jambo, lakini saa hizo. Na mwanamke naye maneno yake na vitendo yake humpa hisia mwanamume ya kuwa leo. Sasa la tano katika misingi ya ndoa yenye kufaulu, na hapa ni muhimu sana kumalizia khutba. Athiqatu, moja, thiqa; as-sidqu, ukweli; wal ikhlas, na ikhlas. Thika ilipokosekana kwa wingi, ukweli ulipokosekana kwetu waume na kwa wanawake kwa wingi, ikhlasi ilipokosekana kwa kuwa tumeoa tu ni fashion au watu huoa na sisi tumeoa, basi ndio maisha ya ndoa yakawa ni hivi jinsi yalivyo. Haya, azawaju najih, ndoa yenye kufaulu, an yathika kullu wahidin bishariki, kila mmoja awe na thika, awe na uaminifu na mshirika wake. Mume awe na uaminifu kwa mkewe na mke awe na uaminifu kwa mumewe. Wa an yabtaida ani shakki wal muraqaba, wajiepushe wote wawili na shaka na kulindana, kila mmoja humtunza mwenzake. Wallahi billahi tallahi, mimi nina kesi na niliwaambia kama si kesi haikunijilia sisemi, kwa sababu iko desturi baadhi ya wenzetu maduat huja akapiga jambo na hakuna, lakini umelisema mbele ya watu na wewe mwanachuoni, watu watasema aliko na hakuna, billahi tallahi, halikumfikia wala halikupata. Tusiweni hivyo. Hii ni kesi, wallahu alam. Mke mmoja ashtaki, akitoka hata kwa shughuli nasikia miujiza, akirudi nyumbani mume kwanza unsimamisha mlangoni, akahunuka nuka nuka kuanzia huko mpaka nini, kunani kunukanwa huko, achi utefuta harufu ya janaba, hicho sikisha. Achi mke wake ametoka, akija hunuka kama punda. Punda akinuka mke wake punda alehwa sishaka, ndio mapenzi yao. Punda hunukana wakachiana mateke, ndio raha yao, kisha ndio wakamalizia kwa tendo. Uwe nchu nzima na kandu wako na kofia yako, mke wako ameenda sokoni kwenda kukutafutia mboga, ukija humwambia weka kikapu, ukawa hunuka tu ni kutafuta janaba, hilo janaba nalo tafuta, angalia mwanamvuli huyo. Mwanamke akawa hana raha, kila akiingia kitoka hunuka hutafuta janaba. Hao ni maisha, hao ni maisha. Nasema wallahi billahi tallahi, na pengine alohusika pengine hii hutuba huisikia na huniangalia, lakini kama huko simwangalii, sio akanyamisha kitwa. Tucheni Mungu katika hayatu zaujia. Tumalizeni. Hakuna masala kunukana kutafuta harufu ya majanaba ya watu. Mnukenke wako ulitefute janaba lako. Nyi vipi wana? Tujiepushe na shaka na muraqaba. Wa an yakuna sadiqan mukhlisan li shariki, awe mkweli mukhlis kwa mshirika wake. Fi hudhurihi wa ghiabi, usende sudia ukateswa na ulotaka ndio mwenyewe, huku ukaweka walinzi, mlindieni, akaenda dukani mfuateni. Maisha gani haya? Nani alokuambia uende? Ukibaki hapa huli. Tusineneni mengi tukatoka saa 8 hapa. Na ikhlasi ni kujilazimisha na ule mshirika, tena kwa upande wa tabia. Soma tabia za mke wako. Pengine wewe mume huna tabia, uchukue tabia kwa mrembo wako. Ama mrembo huna tabia, utukue tabia kwa mumeo.
Soma mapenzi kisawasawa mpaka upate alhubbul awfa walhubbu sadiq. Na alhubbu sadiq venye vitabu hutuambia, vitabu hawa vya maashiki hutuambia mwenye pendo la ukweli akawa na mke wake, lau utamuuliza kam maratan ahbabta, we kweli umeoa mara ngapi? Atakwambia kwa ukweli, kwa dhati za roho yake, ana ahbabtu akthara min marra, mimi nimeoa zaidi na nimependa zaidi ya mara moja. Walakin alhubba sadiqa tasallala fi qalbi maratan wahida, pendo la kweli lilitambaa katika moyo wangu mara moja. Hilo ndilo pendo litakiwalo. Sheikh, khutba yangu naihatimisha kwenye maneno mengi ya neno la Al-Qarawi aliyesema, banatu hawaa ashabun wa azharun, banati wa Hawa hawa ni manyasi na maua. Fastalhimil aqla wandhur kaifa takhtaru, wewe uliza ili ujue, kuiuliza akili kisha utazame wanchegua nani. Wala yaghurrannaka alwajha aljamila fakam, lisikughuri wewe uso mzuri. Mara ngapi? Fakam fi zahri summun wa kam fil ushbi aqaru, mara ngapi katika ua huwa ni ua lakini ikawa sumu, na mara ngapi huwa ni manyasi lakini kukawa kuna tiba na matibabu. Muangalie utakayemchagua nani, kwani siku hizi hakuna kijana, kwani siku hizi hakuna alokosa nyele. Mtu mzima wa miaka 90, kinyanya cha miaka 60 kikitokeza hapo takiona nkirembo mwanzo kubaligi, nyele hapa kana mwanzo kuingia kutoka India, utababaika hubabaika? Ukipambana naye ni nchu nzima usukwa na mache. Jua namna ya kuchagua, sio kwamba kuwa husonga usonga. Masala ya ndoa ni masala ya kidini. Masala ya ndoa ni masala yalojengwa kwa na kusukwa kwa misingi ya sharia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. As-salah.